Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, kuna mambo mengine mazuri hayahitaji mtu kusoma ndo ajue ni mazuri natakiwa afanye, bali uhalisia na utu na uungwana na ubinadamu unampelekea afanye. Leo tupige mfano mdogo tu, anayekufadhili kwa kupatia unachotaka, kwa kuenda mbio chochote utakachomwambia kizuri akufanyie kwa kiasi ya uwezo wake. Kweli kiuhalisia na ubinadamu, mtu huyu akikuamrisha jambo utakuwa mzito wa kumtii? Bila shaka utakuwa mwepesi wa kumtii. Bali wengine tunafikia kusema fulani aniamrishe chochote mimi nitakimbilia nikifanye na nitekeleze, sina cha kumlipa yule bwana alivyonifadhili, sijui nifanye nini ndo nijue kwamba nimemlipa. Haya maneno hatujaisikia kwa watu wakiyasema. Haya maneno mimi na wewe hatujawahi waambia marafiki zetu maneno kama haya. Bila shaka ni maneno ambayo kwamba mara nyingi tunayatamka, lakini mushkila ni kuwa waliotufadhili tukipima na wazazi wetu, kunao waliotufadhili kushinda wazazi wetu, kunao waliotufanyia mazuri kushinda wazazi wetu. Lakini kwa nini watoto wengi hawawezi sema mimi babangu au mamangu sijui nimfanyie nini ndo nihisi nimemlipa, bali atasema kwa rafiki yake au jirani yake, na awe tayari kwenda mbio kufanya yote amridhishe. Lakini mtoto huyu huyu hayuko tayari kumfurahisha wala kumridhisha babake wala mamake. Sasa hii kila mmoja anaishi katika dunia hii yuko na dhiki, hata kama yuko na pesa ana dhiki zake, ana stress zake, hata kama yuko na mali, yuko na majumba. Tuje tuangalie ni vipi tutaishi na raha dunia hii, wakati sisi watoto ni chanzo cha wazazi wetu kumwaga machozi. Itawezekana vipi? Wallahi, mada hii ni mada ambayo kwamba inatakiwa ikaririwe sana,